Huyu mjumbe wenu alimtoa rafiki wetu sana Nixon Korir, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, hata wa leo rafiki yangu ya dhati na rafiki wa rais. Tulikuwa tumehuzunika sana mtu wetu ametolewa. Sasa tukauliza, sasa sisi nani atakuwa mjumbe wetu sasa? Ni hii kijana hii ya ODM hii. Sasa tukakaakaa, lakini ya Mungu ni mengi, huenda ikawa. Nyinyi mlichagua kiongozi ambaye ako na sera, ako na mipango, ako na maono. Na rais wetu amekuja kumpenda huyu kijana. Na mimi nimempenda huyu kijana zaidi. Kwa sababu ako na mipango ya kazi, anapenda watu yake. Ikifika kila siku hapo pale kwa rais, akimkosa rais anakuja kwangu kwa mambo ya maendeleo ya Lang'ata. Kukipatikana matanga watu wamelemewa, anakuja kwangu. Ikiwa ni kubwa zaidi anaenda kwa rais. Sisi tukatosheka, tukamtafutia Nixon Korir kazi ya PS. Huyu ndio tunafanya kazi na yeye. Tukasema ni ile inaitwa win-win situation. Nixon ako pale ni PS, ni mtoto wetu. Huyu Jalash ni mtoto wetu, ni mjumbe. Mimi nataka kumuomba kwa niaba ya rais muunge hii kijana mkono. Mtamuunga mkono? Akina mama mtamuombea? Mtamshikilia? Wacha wewe kijana nikwambie, wewe Jalash. Sasa nikwambie, wewe jipange na hii akina mama. Hawa. Hawa ndio watu hawa. Hawa wengine wanakuibia nini nini, hawa wajipange na hawa watu. Wewe ukijipanga vizuri na hawa mama, hiyo bunge utatolewa na uzee. Kaa na hii akina mama. Ukijipanga na hii akina mama, pia kaa karibu na rais wetu. Kaa hapo kwa rais, unatembea hapo unakaa karibu na rais. Ukitembea hapo ukiona kitu imeanguka, unachukua unaletea hii watu. Ukijipanga na hii akina mama na rais, hata mimi kaa karibu na mimi. Si ndio? Akae karibu na mimi. Mimi najua mambo mbili tatu. Na mimi pia si mchoyo. Takuwa nikipanga panga maneno yako pole pole tunatembea. Sisi ni wakaaji wa Nairobi.